Baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha wamepinga rasimu ya mpango wa matumizi ya ardhi ya wilaya hiyo, wakidai kuwa si shirikishi na ina lengo la kuchukua eneo kubwa na kuliingiza kwenye hifadhi, kitendo ambacho wanadai kitaathiri ustawi wa wakazi wa wilaya hiyo. Madiwani hao wameikataa rasimu hiyo kwenye kikao cha baraza hilo kilichokuwa kinajadili mambo mbalimbali ikiwemo rasimu hiyo.
Waandishi wa habari, kwa majina naitwa Seile Keni, ni diwani viti maalum tarafa ya Ngorongoro. Leo tulikuwa kwenye kikao ya baraza la madiwani na tumekataa ile rasimu ambayo imeletwa kwenye baraza la madiwani kwa sababu sio shirikishi. Ni rasimu ambayo imepangwa tu na watu fulani ambayo sio shirikishi kwa madiwani pamoja na wananchi ambao tunaongoza. Tukaona kwamba hiyo rasimu tukipitisha tutakuwa watu ambao ni wajabu sana. Pia kuna madiwani 32 tumekataa wote. Kwa hiyo hamna diwani mmoja ambayo ameunga mkono hiyo rasimu.
Mimi naitwa Edward Maura, ni diwani kutoka kata ya Nainokanoka, lakini pia ni mwenyekiti wa baraza la wafugaji Ngorongoro. Ni kweli kama waandishi wa habari walivyokuwa wanatuuliza, leo tumekuwa na kikao ya baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro. Tulikuwa na ajenda nyingi, lakini ajenda ambayo imechukua kuwa tamu na nzito kidogo kwenye baraza ni ajenda ambayo ilikuwa ni ajenda namba 4, ambayo ilikuwa ni kupitia na kujadili na hatimaye kupitisha rasimu ya matumizi ya ardhi katika wilaya yetu ya Ngorongoro, ambaye rasimu yenyewe ni rasimu ya miaka 20 ambayo inaanzia 23 mpaka 43, yani ni rasimu ya miaka 20. Kwa pamoja kama baraza la madiwani tumesoma, tumeielewa, tumetafakari na kwa sauti moja tumekataa, na tunataka kuweka kilia na ijulikane popote pale kwa mtu yoyote kwamba saini ya mtu yoyote au diwani yoyote isitumike kwamba tumeridhia andiko mpango huo, na hatujaridhia kwa sababu nyingi ambazo kama waandishi mna muda ninaweza nikaelezea, lakini kwa kuelezea sababu chache tu. Sababu namba 1 iliyotufanya kiukweli tukataa andiko hilo ni kiwango, ni matumizi na namna ardhi ilipotengwa. Asilimia 85% ya ardhi yote imepewa mamlaka ya Wizara ya Maliasili na Utalii, yaani wanyamapori, misitu na ujumla wake. Kwa hiyo wananchi 200,000 na mifugo zaidi ya 300,000 ambazo ziko katika wilaya ya Ngorongoro wameachiwa tu ardhi ya asilimia 15. Ardhi hiyo ya asilimia 15 tukisema hatujaondoa taasisi za serikali, hatujaondoa mita 60 za mito katika mito zote ambazo ziko kwenye eneo hilo, hatujaondoa nani zile mita zote za barabara, hatujaondoa. Kwa hiyo unakuta baadaye ukija ukaangalia kwamba ile ardhi ambayo kweli ndio mwananchi anategemea alime, anategemea afuge, automatically ni chini ya 10% ya ardhi yote katika wilaya ya Ngorongoro. Lakini lingine kubwa ambayo imetushawishi kama baraza la madiwani ni kainti, ni namna mfumo wa mwenendo wenyewe wa uanzishwaji wa mpango huo. Namba 1, hatujawahi kukaa kama baraza la madiwani na kuwekea azimio au vision kama kipaumbele na tukasema kwamba tunahitaji mpango kazi ambayo itaenda kutusaidia kwa ajili ya matumizi bora ya ardhi. La hasha. Sisi kama baraza la madiwani ambaye ndio chombo kikubwa ya uendeshaji wa halmashauri tumekuja kuona kwamba kuna jambo linaendelea baada ya kuitishwa kikao cha wadau. Lakini ukijaribu kuangalia tarafa ya Ngorongoro ina vijiji 25, ina kata 11, hakuna mwananchi yeyote awe mwananchi awe kiongozi aliyehusishwa katika mpango huu.
Kwa majina naitwa Morris Korei, ni diwani wa viti maalum tarafa ya Ngorongoro. Leo tulikuwa na kikao ya halmashauri na tulikuwa na agenda nyingi, lakini ilikuwepo agenda moja ambayo tulijadili kwa muda mrefu. Agenda yenyewe ni agenda ambayo inataka kupitisha rasimu ya matumizi bora ya ardhi ambayo waheshimiwa madiwani hatukuweza kuridhia, na tulishindwa kuridhia baada ya kuona haina maslahi na wananchi ambayo tunaongoza sisi. Imemega maeneo yote, hasasa tarafa ya Ngorongoro tuliona ni kijani tu, jambo ambalo sisi kama madiwani wawakilishi wa wananchi tusingeweza kuridhia kupitisha ile rasimu. Tulijadili kwa kiwango na tulishindwa kupitisha. Kwa hiyo sisi kama baraza la madiwani tumeshindwa kupitisha baada ya kuona kutokana na mazingira kwamba Ngorongoro yote inaenda kumegwa kuwa hifadhi na misitu. Sisi kama wawakilishi wa wananchi Hatutakuwa tayari leo na hata kesho ikirudishwa, hatuwezi tukaendelea na hiyo rasimu.